Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya wote wanaoombea mikutano hii, wote wanaonitumia jumbe za kunitia moyo. Leo nimepokea picha nyingi za watoto nyingi wakisema kama sio hiki ni kile, na zote zilikuwa za kunijenga na kunitia moyo. Kwa namna ya pekee napenda kumshukuru sana mchungaji wangu Pastor Victor Geoffrey wa kanisa la Kunduchi, Kunduchi Beach, na washiriki wote, wazee wa kanisa, kwa jumbe mbalimbali mnazonitumia na kunitia moyo na kunipatia mrejesho. Ninapenda sana kukushukuru Ezekiel Sule, umebeba jukumu fulani kubwa kwa ajili yangu. Mungu awabariki sana. Elda Maseke, Happy na Mbaya, mkurugenzi wa idara ya wanawake, Mungu awabariki sana. Tunaendelea na sehemu ya pili ya lifestyle. Lifestyle, wewe ambaye una tatizo lolote la kisukari, la presha, la magonjwa ya moyo, uchakavu, hapa ndio sehemu yake. Jana tuliona tu ingekuwaje breakfast ingekuwa kama ile, na leo wakati tunaendelea kuna na lifestyle, ninataka tusonge ugali kidogo. Nimeshakoroga uji na huu unga ninaotumia leo ni unga wa mtama mwekundu, chakula halisi cha Kitanzania. Uji umekoroga kwa muda kidogo, na kwa hiyo ninataka ni uchakate hapa mara moja, kwa sababu kwanza nimegundua kwamba watu wengi hawajui namna ya kusonga ugali. Mabinti zetu hawajui namna ya kusonga ugali. Nimegundua wanachukulia ugali huu poa. Watu wamezoea vitu rahisi rahisi, lakini huu nataka nisonge chakula kinachofanana na sura yangu na Uafrika wangu na kazi zangu, ili tuweze kuenenda na culture yetu. Alafu hapo hapo nitakuwa ninakueleza kwamba ni kwa nini tunatakiwa tule vyakula vya asili ambavyo vinamea katika mazingira yetu. Vyakula vya asili. Cha kwanza, ninaomba ufahamu kwamba sisi tuna ngozi nyeusi. Ngozi nyeusi ina kitu kinachoitwa melanin. Hiki kimewekwa mahususi kwa ajili ya kutukinga na mionzi mikali ya jua. Kwanza nataka nikuonyeshe ugali wangu kidogo. Unaona huu? Haufanani na sura yangu hii? Yani specifically kwa ajili yangu. Sasa kwa nini inabidi tule chakula hiki cha kujihami? Napunguza moto kidogo. Ndivyo ugali wa Kiafrika unavyotengenezwa, sio ule ukwenu wa cha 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 cha. Afu naendelea kufundisha, nitaurejea baadaye. Sasa kwa nini tunakula hivyo? Hii ngozi jeusi, sisi tuko mahali ambapo kuna jua kali na hatuna muda maalum wa kufanya kazi. Kukiwa kuna jua kali tunafanya kazi, jua kidogo tunafanya kazi. Sasa kwa jinsi ambavyo Mungu ameiweka, ameweka protective layer, ameweka kitu fulani cha kutukinga na mionzi hatari ya jua. Maana hii layer ya juu isingekuwepo na weusi wake, mionzi ingefika kwenye hiyo layer ya pili, ingeizeesha haraka, lakini pia mionzi mikali ingeweza kutuletea saratani kwa urahisi sana. Na kwa hiyo tunapokula vyakula vyetu vilivyomea kwetu vinakuwa na madini na vitamini za kutosha, ikiwepo A specifically kwa ajili ya ngozi yetu. Sasa unapokula vile vya watu weupe vinakosa hayo madini. Yaani unapokula vyakula vya kimagharibi tayari unakosa zile minerals zilizoko kwenye ardhi yetu.
Kingine kinachosababisha tule vyakula vyetu ni kwamba sisi tuko kwenye ukanda wa karibu na ikweta, mahali ambapo kuna joto. Kama sasa hivi sisi tuko nje na hakuna mtu yoyote ambaye anaona barafu. Sasa kile kitendo cha kuwa na joto kinakuwa na majams, wadudu wengi. Yaani huku kwenye hewa huku kuna germs, huku kwenye hewa kuko na germs nyingi, bakteria pamoja na virus, lakini kwenye maji na kwenye vitu tunavyoshika, tunavyokula. Na kwa hiyo hii climate, hii weather tulio nayo inaruhusu madudu mengi, kolera, madudu ya typhoid na amiba, mbu, malaria wanamea. Kwa hiyo tunapokula vyakula vyetu, vyakula vyetu vina nguvu, vyakula vyetu vina kinga. Kwa hiyo tukila vyakula vyetu tunakula kwa kujihami, tunakula vyakula vilivyotengenezwa mahususi kwa kutusababisha tuwe na kinga inayohimili kishindo cha malaria, inahimili matyphoid, maamiba, inahimili madudu yaliyoko kwenye hewa. Kama tusingekuwa na kinga ya Kiafrika, wenzetu ni dakika moja tu tayari huwa inawapeleka. Kwa hiyo sisi tunaokaa kwenye ukanda huu tuko tofauti. Wenzetu miezi mingi wako kwenye barafu, nje ni barafu, nyumba zote zimefunikwa na barafu, yani miti ni barafu, kuta ni barafu, yani wao wanaishi ndani ya freezer. Kwa hiyo kwenye freezer hakuna mbu, hakuna inzi, wanakunywa tu maji ya bomba. Yani unamkuta mtu anachukua maji kwenye bomba namna hii, anakinga, anakunywa. Sisi hatuwezi, kwa sababu wao, kwa sababu ya kule kukaa kwenye freezer hakuna madudu yanayomea. Lakini sababu nyingine inayosababisha tuweze kula hivyo ni kwa nature ya kazi zetu. Yaani utakubaliana na mimi kwamba sisi bado tuna deki na gunia, tunainama, ile ni kazi. Unapofanya namna hii bado tunainama na kigunia kudeki. Tunaosha vyombo na mikono, tunafua na mikono. Wenzetu wamerahisisha kazi sana, anabonyeza tu vyombo vinaoshwa, anabonyeza tu nguo zinafuliwa, anabonyeza tu mavacuum yanafanya kazi. Wana marobot mengi. Sehemu zingine wanaongea tu na kazi zinafanyika. Sisi bado tunafyatua matofali, tunalima kwa mkono, tunafanya kazi nyingi za mkono. Angalia hata sasa ninasonga kwa mkono. Sijajua itakuwaje wakileta ile mashine ya kusongea ugali. Nafikiri bado mimi nitatamani kusonga ugali wangu kwa mkono. Sijui itakuwaje watakapouleta. Babu yangu aliniambia hiyo ni by the way, usonge ugali mpaka ugali ukimbie sufuria. Sasa naona kama huu umeshakimbia sufuria mapema, lakini bado nitaendelea kuufunika kwa sababu ndivyo nilivyomuona mama akifanya. Yaani sina haraka na huu ugali, nataka ule ugali ufurahi. Sasa wakati nimeupunguzia moto, ninaendelea na stori yangu. Kwa hiyo tunakula chakula hiki cha nguvu kwa sababu tunafanya shughuli za nguvu. Ukila chakula kile cha wenzako wanaongea, yani sisi bado tunakanda unga wa chapati. Wenzetu wanabonyeza namna hii, chapati zinajikanda, chapati zinajifanya bapa, chapati zinajikaanga, chapati zinawekwa hapo, kazi yako ni kula. Wenzetu wanatengeneza donut, wanatengeneza kwa mashine, mikate wanatengeneza kwa marobot. Hasa sisi bado tuna kazi za kufanya. Hasa ukila chakula cha wale wa magharibi, wale wamekitengenezea kana kwamba wanasema hatutaki kutumia nguvu. Sisi tunaotumia nguvu unajikuta unachakaa. Sababu nyingine inayosababisha tuweze kula vizuri, especially mwanaume akishaoa, kuna majukumu ya kiwanaume yanayomkabili, na hilo jukumu moja hilo la recreation linamsababisha takiwe kufanya tendo la ndoa. Tendo la ndoa raundi moja tu inamsababisha atumie nguvu nyingi kama zile za mtu anayekimbia marathon. Marathon zile ni kilomita 46. Hasa kwa mtu kilomita 46 akienda vizuri, ngara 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 ngara, kama amekula tepetepe kama chakula cha magharibi, anajikuta kwamba Anaishiwa nguvu, anachakaa, mwishowe anatolewa knockout kwenye huo mchezo, anaambiwa mume wangu hana nguvu. Ni kwa nini? Kwa sababu tu amekula chakula cha kimagharibi. Chakula cha wali hakimstahimili, hakimpi mwanaume stamina ya kuendelea mpaka afike miaka 90, bado yuko tu kwenye ulingo. Kinachosababisha kingine ni hormonal imbalance. Yaani kuna matatizo ya kubalance hormone zetu. Sasa usipokula vizuri, kwa sababu hormones zinatengenezwa na chakula, vichocheo vinatengenezwa na chakula. Sasa usipokula vizuri unatindikiwa. Sasa usipo balance hormone vizuri, kumekuwa na shida kwamba mwanamke yake halikomai likapevuka, mwanaume mbegu yake haikomai ikaweza kurutubisha yai. Kwa hiyo kumekuwa na shida ya ongezeko la kina mama wasioweza kubeba mimba. Yai lipo lakini halikomai. Wanaume mbegu ipo lakini wanaiona ina kasoro, mara haiwezi kutembea, mara haina mkia, mara ni dhaifu, haikomai. Lakini yale yote ni kwa sababu tu ya lishe. Kwa hiyo una balance hizo hormone na mambo yanakwenda vizuri. Kingine kinachosababisha tuweze kula vizuri, yani tujitahidi kula kwa kujihami, ni kwa sababu ya uchumi. Nitakwambia kitu, kama sisi tungekula vyakula vyetu vya Kiafrika na wageni wanaokuja nchini wanakula vyakula vya Kiafrika huko kwenye mahoteli, ina maana mkulima akilima angeweza kuuza, maana vinasubiriwa. Hasa tumekuwa na shida ni kwamba tuko na mahoteli, tuko na mashule, lakini yale mahoteli na mashule na maorganization makubwa yanakuja na vyakula vyao. Uchumi wa kwao ndio unaokuwa, uchumi wetu sisi unabakia. Maana pia tunaacha viazi na mihogo na magimbi, tunakula supageti, tunakula supageti zao, tunakula mchele wao, tunakula vya baga za kwao, tunakula pizza za kwao. Kwa hiyo vile vinatusumbua. Kwa hiyo kama tungekuwa tunakula vyakula vyetu, kwamba mhogo na magimbi kwenye mahoteli yetu makubwa na mashuleni, yani kila mtu anakula vyakula vya Kitanzania, ingetusaidia. Ngoja niwaambieni kitu, sijazunguka sana, lakini hiyo kidogo niliyozunguka nimeona wenzetu tu nchi jirani hapa, ukienda kwenye mahoteli ya level zote, ukiagiza chakula chochote cha kienyeji utapewa. Yaani kama sasa hivi uende ufike kwenye mahoteli yetu haya useme nataka makonde, utapewa. Nataka ugali wa mhogo, utapewa. Nataka uji wa ulezi, unapewa. Nataka ugali wa mtama mwekundu, unapewa. Sisi hapa Tanzania, hata kwenye restaurant ndogo, hata kwenye nyumba za watu, ukisema angalau nipate mtama mwekundu, hakuna. Ulezi hakuna. Yaani hakuna anayeshughulika kupika vyakula hivyo. Ngararum, hakuna anayetengeneza vyakula kama hivyo. Ugali mwekundu wanakushangaa. Yaani tunakula, ukisema chips mayai unapewa. Ukisema nataka mayai ya kienyeji haupewi. Sababu nyingine inayobidi tufundishane habari ya chakula ni kwamba tumeacha vyakula vyetu vya asili. Tumeacha kuku wa asili yuko wapi? Mbona ile ingekuwa ni uchumi mzuri, maana yeye ana bei zaidi kuliko huyu mwingine. Tunakula zaidi vyakula vyenye mahormones, vinavyokuzwa na mahormones. Tunakula vyakula ambavyo dakika 2, wiki 3 tayari kimekomaa, kile kinakuzwa na mahormones. Tunatumia wingi wa kuku za kisasa, ndugu zangu. Tunatumia wingi wa mayai ya kisasa. Tunataka tupate pesa upesi, tunataka tuvune upesi. Na kwa hiyo tunakula vyakula vingi vya kisasa vilivyooteshwa na mahormones. Yale mahormone yanaingia hormones zetu, kwa tunapata shida. Na sasa ile inatuletea matatizo. Kwa ni lazima tufundishane, kwa sababu tusipofundishana ile inatuletea shida. Kuna jambo lingine tena, utamaduni wetu. Kila nchi na utamaduni wake. Marafiki zangu, mkataa kwao ni mtumwa. Yaani wewe huwezi ukawa umekaa hapa unafurahia chakula cha nchi za magharibi, cha kwenu hautaki. Watoto wako wataangalia ugali wangu huu, Hawaujui ugali ukoje, hawajui ni kitu gani hiki kinachosonga. Yaani hawajawahi kuona mezani, hawajui mchicha ni nini. Wao wanajua tu vitu vya kisasa, na hiyo inakuwa ni shida si tu kwa kizazi hiki tulicho nacho, lakini ni kizazi kijacho. Hasa kwa mfano huu ugali nao usonga huu, kwa utamaduni wetu, kwa sababu ni ugali wa mtama mwekundu, ndicho kingetakiwa kitu kinachofahamika kwenye kila nyumba. Sasa ngoja nikwambie, maana nataka niutoe, lakini huu ugali ngoja nikuhadithie. Unaenda kuliwa na mboga za majani, unaenda kuliwa na dagaa, unaenda kuliwa huu ugali huu. Afu mimi nilikuwa wala sina mpango na dagaa, lakini sasa nimeziona, kwa hiyo nitautoa kwa sababu ambao wanataka kuonja wanataka kula na dagaa. Lakini mimi nilikuwa nimeweka hapo na wameleta na maziwa. Mimi nilikuwa nimetaka nisonge tu ugali, lakini wameleta mpaka na maziwa. Familia ya Fahamu, Frenki, nawashukuru sana kwa haya yote mnayofanya. Alafu nitaurudia huu mwiko baadaye, lakini ninataka niutoe ugali wangu alafu nikuonyeshe huu ugali unawekwa namna hii ukiwa tayari umeshanawa mikono, unaula wa moto. Ukiula ugali wa moto namna hii, hii inakusaidia ugali unafuka moshi namna hii. Sasa huu ugali ni wa mwanaume. Alafu sasa watoto wa kike, hii ni kwa faida ya watoto wa kike. Yaani mwiko hauli ugali kwanza mpaka uoshe mwiko. Ndivyo nilivyofunzwa na mimi nafanya kwa mfano. Hiyo habari ya kuweka vyakula kwenye masinki inakuwa haipo. Na kwa hiyo nikishamaliza hapa, ni kwa sababu tu nataka ni scroll hizo slides. Ni kwamba kinachotusaidia sisi ni kwamba kingine ambacho bado tumesaidiwa, yani haukai mezani kula ili jiko linatakiwa lipanguswe. Yani hizo ni tamaduni. Kwa hiyo chakula kinabeba utamaduni wa hiyo nchi, lakini chakula hicho hicho kinamfree mtu kutoka kwenye tamaduni zingine. Unakuwa na fikra zinazojitegemea. Sasa ukiwa na chakula kama hiki, ukimpa mtu anayefanya kazi yoyote, ukimpa mtu anayedaiwa watoto wa kike au wa kiume, ukimpa mtu wa namna yoyote ile, akaukata huu ugali namna hii, akauweka kwenye sahani, angalia, nataka ninawe mikono, nataka niushike ugali, nataka nikuonyeshe vile ambavyo haushiki mikono. Kama tonge likiwa tamu nitaliwe la mdomoni. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba ukiukata huu ugali, angalia, angalia, ukifanya namna hii, hata ukifanya hivi, imeenda chini, hainasi mahali kokote. Angalia, hainasi mahali kokote. Huu ndio ugali wa kwetu wa Kiafrika. Sasa ngoja nikwambie, toka nimekuja Morogoro naomba ugali. Sisi wenyewe tunajua nini tunakula. Yaani ugali unashindikana kupika. Angalia. Yaani hata ukiutoelea namna hii ni kwa sababu tu nitashindwa kuongea. Acheni mtani jamani. Huwezi ukakaa ukashindwa kutengeneza ugali na bado ukasema hapana, mimi niko tayari kwenda kuolewa. Hapana. Na mwanaume ambaye bado hajatangaza huko kwamba hapana, nileteeni ugali mtama mwekundu, bado kunakuwa na shida. Kwa hiyo chakula ni utamaduni, unabeba sifa ya lile taifa. Yaani inabeba vitu vingi. Kwa hiyo hatuwezi tu kuignore chakula. Ndio maana tunasema tule kiutamaduni wetu, fikra zetu zisiendelee kutawaliwa na kutamani vitu vya watu. Maana tunakula hiki chakula kwa sababu geographically tumezaliwa hapa mahali, na kwa hiyo udongo umebeba madini tunayotaka, na hewa imebeba vitu ambavyo mwili unataka, na sisi miili yetu inajengwa na kulindwa na vyakula tunavyokula. Na kwa hiyo Mungu akisema mtakula mboga za kondeni, tunakula mboga za Tanzania, tunakula mnavu, tunakula matembele, tunakula mboga za asili, kuna kisamvu, kuna mgagani, kuna mchunga, tunakula mboga zetu. Kuna mboga inaitwa mashona nguo. Ngoja nikwambie, asikwambie mtu, vimbara. We, yani kitu cha maana, mashona nguo kinakuongezea damu chwa. Kile kimetengenezwa kwa ajili ya Uafrika wangu na ngozi yangu na akili yangu na damu yangu na lugha yangu na kila kitu cha kwangu mimi, kwa sababu nimezaliwa Tanzania. Na tuenzi vya kwetu. Mungu na atusaidie sana.